Tulete amani kwa watu wetu.
Mshukiwa mmoja wa dhana za kichawi alifikishwa kortini huko Machakos akiwa na viwiliwili vya binadamu pamoja na wanyama. Mshukiwa huyo kwa jina la Mumo Ndhiwa mwenye umri wa miaka 55 amedaiwa kujihusisha na biashara ya uchawi na uganga. Kulingana na afisa msimamizi katika idara ya ujasusi katika kaunti ndogo ya Machakos, Nzioka Singi, mshukiwa Mumo alikamatwa akiwa anaendelea na uganga katika eneo moja, na alipofikishwa mahakamani alikubali kuwa yeye ni mchawi na vilevile mganga. Singi ameiarifu mahakama kuwa walielekezwa kwake mshukiwa huyo na mshukiwa mwingine kwa jina la Eric Makau ambao wamekuwa wakiendeleza uchunguzi wao kwenye kesi ya mauaji ya mwanamke mmoja kwa jina la Esther Kadogo eneo la Kathiani mwezi jana.
Kulitokea kifo cha mama anaitwa Esther Katogo tarehe 16 tukiamkia tarehe 17 mwezi jana. Mwananchi mmoja alienda kufanya ushirikina huko Mbee Kathiani ni Machakos County, na pale tukaitwa kwa scene ambayo ilikuwa ni ya poisoning. Huyu mwanaume ambaye anaitwa Eric Makau alitaja mtu alikuwa anaitwa Mumo Ndhiwa kama mmoja wale walihusika katika kifo ya Katogo, ingawaje tunachunguza, tuseme yeye ndiye alihusika, ndiye alifanya. He confessed that they seek medicine approvals from him. We arrested Mumo Ndhiwa, and today we took Mumo Ndhiwa to court. He was prosecuted. We charged him with being in possession of charms or articles used in exercise of witchcraft, sorcery, or enchantment for the purpose to cause fear,